Yeah, I start this vlog of mine today in the rural village of Africa, here in Gukiuru village where I was born and bred. Merry, Merry Christmas, ladies and gentlemen out there who are watching. This is Evans Okongo from Kenya. Always a pleasure having you around. I'm actually out here, as you can be able to see. The climate is very, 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 the weather, that is not the climate, is very, very sunny. But again, the clouds are up. You can be able to see. Anytime it may rain soon. Today is the Christmas day, a day when, guys, people are celebrating across the world on the birth of Jesus. People are now actually are going to church, some are going to festivities, others are having what we call a get together. So from wherever possible, people are just doing the ceremonies or the celebrations. So today I woke up relatively late because, to be very sincere, I don't celebrate the Christmas because I don't find it biblical. That is me. However, because I'm a family man and I have children, these children always want to celebrate like the rest, so I cannot ignore. The truth is, you cannot live in oblivion, as assuming that the entire world does not know what's happening. So my children are not me, so I have to make them also enjoy the festivities, have some good vibes in the course of the day. And I also come out to vlog. You can see the entire village is actually very dry. The road is very dry, nobody around. People have gone to town to meet friends, to enjoy together. And maybe tomorrow they shall be having another holiday. So this is the time for festivities, and the people are actually enjoying themselves seriously. So a few have gone to church, of course. What one thing I know about Christianity is that Jesus was born, but the day he was born, 100% nobody knows. Whenever they purport to say it's written in the scriptures, I don't find it anywhere. But if you know there's a place, you can share it with me here, and it will always, always be a pleasure. So just decided to vlog around and show you how the entire society is very dry, and the people are actually meditating on how they can enjoy. Allow me halt so that I can say hi to my uncles here. Then after which I'll continue. I'll continue from there. Yeah, so I was talking about the Christmas aspects, but I found my uncles on the way, and we have been saluting one another for the time that I've been here. I don't know how long, only God knows. We've been assessing on how the Christian Christmas festivities is affecting the society. So one of the things which is very much rampant is now the aspect of transportation and logistics on the way. A lot of people are now having the busy life of traveling, and I'm very sorry, here in Kenya, the chances that you reach safely during Christmas festivities are very minimal. A lot of young men who do not have license to drive are taking this time to ply their trade on the roads, and that's jeopardizing a lot of aspects of people. Huyu anauza sani king hao hatuna pesa. Oh no, somebody was just passing and then I had to halt a little to inquire. But nonetheless niko na baba mdogo hapa, mnamuita uncle, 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 wasalimia, salimia watu hapa.
Nawasalamia.
Yeah, huyu ni mchungaji Yusuf Kinyanya wa kanisa la Maranatha Faith Assemblies ambaye nimempata, ni baba mdogo. Yeye ndiye anafuata baba mara ya pili tatu, eh? Mara ya nne. So tumekuja tukakutana na sio vizuri kupita, tukawa tunajadili masuala yanayo sababisha vijana kuangamia. Jana nilikuwa nasafiri kwenda mjini, vijana wakawa wanakimbia sana na pikipiki karibu waniumize. Sasa na mzee ananiambia jana peke yake kwa Matangazo ya redio na TV ilisemekana kwamba watu 38 wameumia kwenye ajali barabarani na hawapo. Kwa namna hiyo sasa tuchukue muda huu kuwaomba popote pale mlipo. You know there's a vehicle coming, let me halt. Ni gari ilikuwa imepita nikakatisha kidogo, so tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo ajali zimetukia Kenya wakati wa Krismasi, na nipende kuchukua muda huu awali kuwaomba kwamba wale mnaoendesha magari, baiskeli, pikipiki, mwende taratibu. Tunawahitaji mwaka mpya ili Kenya yetu iweze kuwa na amani. Saa hii kila mmoja ako kwenye mahangaiko na mihemko. So Uncle Yusuf, habari ya maisha?
Nzuri.
Mtazamaji wangu angependa kufahamu vizuri, labda ujisemee wewe majina na unakaa wapi na kazi yako imekuwa nini?
Mimi naitwa Pastor Yusuf Kinyanya Okongo.
Naam.
Nyumbani ni Kihuru hapa. Kanisa la Maranatha Faith Assembly.
Naam.
Hapa tunakaa tu. Tuko naye karibu.
Asante. Na umekuwa mchungaji kwa miaka mingapi?
Miaka 42.
Umestaafu?
Nimestaafu.
Kwa hivyo tunavyozungumza ni kwamba amekuwa mchungaji wa dhehebu la Maranatha Faith Assemblies kwa muda wa miaka 42. Sasa amestaafu. Na miaka mingapi sasa?
Miaka 70.
Ako na miaka 70. Umekonga miaka ile ya Biblia inasema kwamba miaka ni 70, ikiendelea ni bonus. Kwa hivyo uko kwa bonus.
Uko kwa bonus.
Hapa ni Evans Okongo from Kenya, na hapa nina washiriki pia wasioonekana. Washiriki zaidi ya 500 na wanaelekea 1000 ambao mara nyingi huamka kila asubuhi wanaangalia ni nini nimeweka. Na leo nimebahatika kukutana na wewe siku ya Krismasi, na najua baada ya ibada za usiku na asubuhi hii, mimi wengi hapa wanaoangalia ni vijana kati ya miaka 18 hadi umri wa upeo. Lakini mara nyingi wanazungumza na vijana kuwaonya masuala yanayowasumbua ili waweze kubadilika. Ungependa uwaambie vijana wanaonitazama hapa na wewe pia kwamba ni siri gani ya kuishi maisha marefu hadi ukafika hata miaka 70 ambao sio wengi wanafika?
Siri ya kuishi ni nzuri yaani kujizuia katika mienendo ya ulimwengu huu. Kwa maana ulimwengu ina mambo mengi inayojitokeza naye. Lakini kwa sehemu hii ya vijana inaonekana kwamba wana mbio sana na wana mafikira ya juu sana. Ya zaidi ya hayo, ni vizuri mtu ajizuie tena awe na kiasi na ajue ya kwamba maisha yeye tu anajitengenezea maisha yake.
Kwa hivyo yani vile anavyoamua atakavyoishi, hivyo ndivyo atakuwa.
Ndivyo atakuwa.
Akiamua kwa mfano kuwa mlevi, ndivyo ataisha na ulevi.
Ulevi itamaliza.
Akiamua kuwa mcha Mungu, ndivyo na Mungu atambariki.
Mungu atamuonekania sana. Na siku itasonga mbele na ataona furaha ya kuishi. Sio ile ya kukula na kunywa. Hiyo sio maisha. Hiyo ni mambo tunaowekewa, kukula ni kiasi na
kila kitu kiasi.
Ni kiasi.
Siku hizi vijana wengi wanafanya kuoa haraka haraka, na mara wanapooa unapata hizi ndoa hazikai vizuri. Wewe kwa ile experience uko nayo labda kwa ndoa, unaweza ukawaambia namna gani?
Ndoa ni vizuri uoe ukiwa na fikira nzuri. Ukikimbilia kuoa utakuja ushindwe kudhibiti Hiyo familia.
hiyo familia.
Ni vizuri ujipange. Ukiona sasa unakuwa sawa.
Sasa kujipanga hapa ina maana gani?
Kujipanga zaidi ya yote, tunajua ya kwamba ukiwa unasoma vizuri, unamaliza shule.
Kwa hivyo usome.
Usome, umalize shule. Ukiona sasa umemaliza, sasa ndio sasa mfikirie na kujipanga ndani ya mji, uone ni Namna gani unaoweka vitu sawa. Sasa hata ukioa, unakuja kukaa na ndoa yako kwa amani, bila kusukuma wazazi, bila kusukuma watu na bila kusumbua hata yule mwanamke unaooa.
kwa amani,
Na hata hamtasumbuana. Lakini ukioa bila mpango, hiyo ndoa yenu Inakuwa hatari, ni masumbuko, watu kuleta ni vyesi vyesi kuzungumza leta, kaa hivi, kaa hivi, kumbe ni kutokujipanga.
inakuwa hatari. Kumbe Ni kweli. Kwa hivyo sasa vijana, la muhimu kwamba ambalo nimelipata ni kwamba kwanza kabisa waende shule, watafute, wapate elimu kwanza, wajiimarishe,
waende shule wasome, wapate elimu, waone maisha yao itakuwa namna gani, kwa maana ukisoma unaenda kuongeza maarifa katika maisha yako.
Maisha yako. Kweli kabisa.
Unajua ya kwamba ukiwa na hii nitaenda hivi, nitafanya hivi, nitakaa hivi, nitaishi hivi. Hata utajua vile utaishi na watu.
Wewe umeishi miaka 70 na tunashukuru Mungu kwa hilo, lakini mlipokuwa vijana na sisi sasa wa vijana wa saa hii, unaona tofauti gani kubwa kwa wale vijana wa kitambo na hawa vijana wa siku hizi?
Kuna tofauti. Zamani tulikuwa na utundu fulani, lakini ile utundu naye ilikuwa na maana yake. Lakini wale walienda shuleni na wakasoma wakaelewa, na walitoka hapo wakaingia hata kanisani, wakaonekana. Na ile saizi yangu walikosa kwenda shuleni, walikosa kwenda kanisani, hata wengine hawapo.
Ni kweli.
Wanapotea. Na wengine kama wapo wanazeeka zaidi ya mimi.
Yaani miaka yao ni hiyo, lakini uzee wao kwa mwili wanavyoonekana wamezeeka kweli na wana majuto labda.
Ni majuto sio ni
Mbuya mono tata.
Na maisha yao inawaendesha vibaya. Lakini na hawa sasa wana maisha mazuri, ila tu ni vichwa ngumu.
Hawa wa sasa
ni vichwa ngumu, na wengine wanaingia katika ulevi wa kukula vitu, yaani wanaletewa vitu hapa kwa maduka tu wanakula. Na ile kitu inawaonya kwamba wasitumie hata viwili, lakini wanatumia Hata tatu.
hata tatu.
Na hiyo sio nzuri,
inawaleta vibaya. Kwa hivyo unawaonya kwamba ama unawaasi kwamba wawe vijana wanaoelewa kanuni za afya na maisha.
Na wao hivyo. Kwa maana mwili inatakiwa uwe na kiasi ya kukula, na ile si vitu ile ya kudhuru mwili. Ukule vitu vizuri, ile ya mwili wako inajengeka. Na ile unaonywa uache. Uwe na masikio ya kuonya, kwa maana maandiko inatuambia ya kwamba tunaonywa.
Kwa hivyo sasa kuna haja ya watu kuonyeka.
Watu wanatakiwa
na labda kwa wale vijana unaowaona kanisani nyakati hizi za leo, vile umefika umri wako huu, kwa masuala ya dini, wale wamekubali kuingia kanisani wana bidii ama bado na wao kuna utepetevu tepetevu mwingi?
Wako walio na bidii na wengine wanakuja tu kuangalia kwamba
ni kama mashabiki.
Wanakuja kushabikia. Wengine bado hawajaokoka. Wanakuja tu, siku moja wataokoka.
Kwa hivyo afadhali waje kuliko kukaa nje.
Afadhali waje.
Lakini pia wanahimizwa kwamba washikilie neno la Mungu.
Kufundishwa kunageuza.
Kwa hivyo, yaani kitu umegundua pia ni kwamba watu wanapofundishwa kuna vile wanavyogeuka na wanapenda.
Wanageuka na wanakubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao.
Amina. Nipenda kukushukuru mzee wangu kwa sababu ya muda huu ambao tumekuwa nao. Huwa ninakuwa na kipindi cha dakika chache chache kuzungumza na watu ambao wana uzoefu mbalimbali. Changamoto kubwa sasa kwa wakati huu ambao unaishi, unaona ni gani hasa inayosumbua sana?
Changamoto ni ile sasa kukosa vitu.
Kukosa vitu.
Na ukiwa na pesa yako, Na ukiwa unakula vizuri, maisha inaendelea vizuri. Lakini sasa changamoto tulio nayo ni kukosa vitu, kukosa kukula vizuri, kukosa kuwa na pesa. Hiyo sasa ndio inakuwa na changamoto kubwa, ndio naona hata wengine wanakimbia hapa na pale. Unasikia hata wengine wanakuwa majambazi.
Ni kweli. Alafu katika uzee wako wewe umefika kupata ule mgao wa serikali? Rais ana mkakati ama mchakato mzima wa kupatia wazee kiinua mgongo wanapokuwa wamezeeka. Je,
bado hatujaona hiyo, ila tunangojea na tunatumaini kwamba siku moja tutafikia.
Kwa hivyo ni kwamba sio kila mzee amepata mgao huu wa shilingi 2,000 kila mwezi.
Sio kila mtu.
Ama wanachukua muda kiasi gani ndipo wanaandikisha vile umesikia?
Ni miaka 70.
Yaani sawa, umefika miaka 70. Kila wazee wanapo, si kila mwaka kuna watu wanafika miaka 70. Lakini wanachukua muda kiasi gani wanaandikisha, ama wanaandikisha kila siku?
Sio kila siku, wanaenda sijui miaka 3.
Ndipo wanaandikisha.
Wanaandikisha.
Kwa hivyo uwezekano upo kwamba kuna mtu ana miaka 73, 74 na bado hajaanza Hata 80.
kupokea. Hata 80 wako. Wako.
Basi ndugu mtazamaji, ikiwa uko kwenye vyombo vya serikali vinavyohusika, basi tunaomba kwa namna ya kipekee wazee kama hawa katika uzee wao huwa wanasumbuka na wanahitaji msaada serikali inapotoa, na wao waweze kupata mmego huo wa serikali. Kwa namna hiyo, ikiwa unamfahamu mtu ambaye bado anazidi kuandikisha wazee wakongwe, nasikia wanachukua muda mrefu kabla hawajawaandikisha, basi na wao pia wanahitaji msaada katika umri wao. Unajua uzee sio ugonjwa, uzee ni umri. Na kwa namna hiyo hakuna ambaye ametaka azeeke kuliko wengine na ambaye pia anataka aishi maisha yasiyostahili. Wazee wanafaa heshima yao katika uzee wao. Kwa hivyo tuombe kwamba kwa vyombo vya dola, mnapopata ujumbe huu, tafadhali wasaidie wazee. Huyu ni mmoja kati ya wazee wengi walioko mashinani ambao labda runinga na redio hazitawafikia. Kwa namna hiyo, yeye ni mmoja kati ya wengi. Wasaidie wafikie malengo, na huo ndio ujumbe wa Krismasi tunaoutoa kutoka maeneo haya, kwamba wazee wafikiwe. Sasa leo ni siku ya Krismasi, angalia nilipompata mzee wangu huyu ni barabarani. Atatarajia hisani ya wenzake ama familia ndipo ale, lakini sasa ingekuwa bora angekuwa na elfu zake 2. Jameni, leo hata angetembea mjini, si ni kweli?
Kabisa.
Kwa hivyo tutapanga wakati mwingine mzee wetu, tutatoka ili tuangalie mjini pale, ili na wewe upate kutembea angalau uweze kusalimia watu. Kwa hivyo nipende kushukuru sana kwa wakati wako ambao tumetumia, na asante kwa mashauri yako kwa vijana. Naamini wale mnaomwangalia, mkija hapa katika kijiji cha Gukiuru, basi huyu ndio mzee aliyetoa lile shamba la Gukiuru Maranatha Faith Assemblies, na amekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 40 akimtumikia Mungu, lakini katika uzee wake anahitaji kwamba muwe mnamfika karibu ili na yeye aweze kuwa na furaha kama wazee wengine. Tupende kushukuru. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii ya Evans Okongo from Kenya, basi hakikisha na wewe pia umesubscribe na umelike na umeshare the link ili ujumbe huu ufikie wengi. Na wale mlio vijana mnaotazama ujumbe huu, mumeaswa na mzee wangu huyu kwamba jameni, maisha hayataki papara, maisha hayataki haraka haraka, maisha ni pole pole. Jipange, soma ukamilishe shule. Wale ambao wametamauka na shule wahakikishe wamemaliza, licha ya changamoto za umaskini. Hakikisha umemaliza shule, ndipo uimarike mawazo, uwe na mtazamo mwema, ili siku za halafu uje kupendeza. Tuna imani siku hii itakuwa siku njema, na Mungu wetu aweze kukubariki. Na waambie na wengine pia, Evans Okongo from Kenya ni channel yenu ambao kila wakati mnapoitazama, basi mnapata maneno kuntu yatakayoweza ama wawezesha kung'amua kinachoendelea. Wakati mwingine pia nitakapopata nafasi ya kuhoji wazee wengine ama watu wengine, vijana popote pale, nipende kuwashukuru nikiwatakia Krismasi njema na mwaka mpya ulio wenye heri na mafanikio. Mungu awabariki sana.
Amen.